Huduma za afya katika kaunti za Nairobi na Marsabit zinaendelea kukwama huku wahudumu wa afya wakizishtumu serikali za kaunti kwa kushindwa kushughulikia maslahi yao ya muda mrefu. Wakizungumza jijini Nairobi, maafisa wa vyama vya wahudumu wa afya wanasema huduma katika kaunti hizo mbili zimeathirika kwa takriban miezi 2 sasa, huku takriban asilimia 90 ya huduma muhimu za afya zikikosa kutolewa, hali inayoweka maisha ya wananchi hatarini. Aidha, wanamlaumu gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kwa kushindwa kushughulikia malalamishi yao licha ya jitihada za mara kwa mara za kufanikisha mazungumzo. Hii hapa taarifa iliyoandaliwa na Wanjiku Wanjiru na kutiwa sauti na Davis Mberi.
115 kwenye kaunti ya Marsabit. Viongozi wa vyama vya wahudumu wa afya wanashutumu serikali zote mbili za kaunti kwa kushindwa kutatua malalamishi yao, wakisema juhudi za kufanikisha mazungumzo yenye matokeo hazijazaa matunda. Aidha, wanadai kuwa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja amekuwa hapatikani na anapigia siasa malalamishi yao badala ya kuzipa huduma za afya kipaumbele.
The other day we saw you signing a deal with the Executive the President about infrastructure, about waste management, about I don't know what. Imagine, is that a priority or the healthcare workforce the one which is priority?
Viongozi hao pia wanadai kuwa serikali hizo za kaunti zimegeukia mbinu za kuwatisha wahudumu na zinaonyesha dhihirisho la kushindwa kuheshimu sheria kwa kushindwa kutekeleza ahadi zilizokubaliwa awali.
We are ready to come and sit so that we can have a implementation matrix, because as we start today, we are not ready to sign any other agreement because the previous ones have been disregarded.
Miongoni mwa malalamishi yao ni ucheleweshwaji wa kupandishwa vyeo kwa wafanyakazi, ukosefu wa bima ya afya kamili na kushindwa kutekeleza makubaliano ya kurudi kazini yaliyosainiwa awali.
Wahenga walisema kwamba palipo na fahali wawili wakimenyana, nyasi ndio huumia. Hapa nyasi ambayo inaumia katika jiji la Nairobi ni yule mwananchi mwenye anaishi Korogocho.
Kadri mgomo unavyoendelea, huduma ya afya katika kaunti hizo mbili zinaendelea kuathirika kwa kiwango kikubwa, huku huduma muhimu zikikosa kutolewa, hali inayohatarisha maisha ya maelfu ya wananchi.
Mtazamaji, taarifa hiyo inanipa